Karibu tuangalie kurasa za mbele hii leo Machi 1, nini ambacho kimeandikwa katika magazeti mbalimbali. Mwananchi inasema kwa heri Mzee Ruksa mwaka 1925 hadi mwaka 2024. Mzee Mwinyi afariki dunia akibakiza miezi miwili kutimiza miaka 99. Rais Samia atangaza siku 7 za maombolezo akisema taifa limepoteza kiongozi wa kuigwa, kuzikwa Zanzibar kesho, vilio vya tanda kila kona, na utapata mambo 10 ya kipekee kwa Mzee Mwinyi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Hilo likiwa ni kubwa. Taarifa nyingine hapo zinasema maumivu zaidi, mvutano NHIF na watu wa huduma, na ATCL yasema ndege haikuwaka moto ni hitilafu ndogo.
Sawa, tukiachana hiyo tuangalie ukurasa wa mbele wa Nipashe. Kwa heri mzee Ruksa, tazikwa kesho Unguja. Utapata undani wa safari ya maisha yake pia ambao umeelezwa kwa kina. Mke na mume wapigana usiku, nyumba ya ungua, wote wafia ndani. Utapata zaidi katika ukurasa wa 5. Na taarifa nyingine, familia ya dai polisi fuvu kwa miezi 6. Chama cha madaktari chaunga mkono vitita vipya vya NHIF. Rubani asimulia alivyopambana angani shida ya ndege ya ATCL. Tumemsikia hapo Ladislaus Matindi, mkurugenzi mkuu, akitoa ufafanuzi. Tukiachana na Nipashe, tuangalie sasa gazeti lingine tuone kuna nini. Habari Leo naandika Ali Hassan Mwinyi 1925 mpaka 2024.
Saratani ya mapafu yakatisha uhai wake. Rais Samia atangaza maombolezo siku 7, kuzikwa Unguja kesho, na imeandika buriani Mzee Ruksa. Lakini Mwinyi asema hazina ya thamani isiyo kifani. Ni miongoni mwa yale ambayo utaipata katika gazeti hili la Habari Leo. Tugeukie gazeti lingine katika ukurasa wake wa mbele, Majira.
Na Majira linaandika buriani hayati Ali Hassan Mwinyi 1925 mwaka aliozaliwa, 2024 mwaka aliyofariki. Wizara na NHIF zapewa rungu kitita kipya, na taarifa nyingine pia utazipata hapo, lakini zaidi kumhusu Ali Hassan Mwinyi. Tukiachana na Majira, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone nini ambacho kimeandikwa. Wakati tunahitimisha, tuangalie sasa gazeti lingine Uhuru, pumzika kwa amani mzee Mwinyi.
Maisha ya mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni, basi ewe ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hao watakaosimuliwa. Aliwahi kusema haya hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi, na ndio kubwa ambalo lipo katika gazeti hili la Uhuru. Mzee Mwinyi kuzikwa kesho Unguja. Rais Samia atangaza siku 7 za maombolezo, na balozi za Tanzania kufungua kitabu cha maombolezo. Kutoka Uhuru tumalize sasa na Zanzibar Leo.
Mzee Mwinyi hatunaye tena, msiba kwa taifa. Dr. Samia atoa pole, atangaza siku 7 za maombolezo. Na taarifa nyingine, Tanzania yaongeza wigo wa uhifadhi wa ekolojia. Sheria mpya imeleta mafanikio vita dawa za kulevya. Na tapata zaidi taarifa nyingine ambazo ziko hapo, ikiwemo mwezi wa Shaban wa mwaka wa Kiislamu. Tukiachana hiyo tukamilishe hivyo na tutarejea kuendelea baada ya mapumziko na baada ya kuona hali ya hewa ikoje.